Kufuatia hali hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Hassan Nasir amesisitiza wananchi wanaoishi mabondeni kufuata maagizo yaliyotolewa na serikali kwa kuhama mapema ili kuzuia maafa yanayoweza kujitokeza katika kipindi hichi cha mvua za masika. Amesema endapo wakiendelea kubaki katika maeneo hayo, athari kubwa inaweza kuwakumba ikiwemo kupoteza maisha, uharibifu wa mali kutokana na mvua hizo, pamoja na tishio la maradhi ya mlipuko ikiwemo kipindupindu kwa kuharibika kwa vyanzo vya maji.
Tunaomba wananchi watoke mabondeni. Tunaomba wananchi watoke kwa sababu madhara yatakuwa kwao, lakini sio kwao tu. Serikali haipendi kuwaona hao watu wanapata madhara bila sababu ya msingi.
Wakitoa maoni yao, wakazi wa maeneo hayo walioathirika na mvua hizo wamesema upo ulazima wa kuzibuliwa kwa mitaro ambayo inaonekana kuwa ni chanzo kinachochangia ongezeko la maji kusambaa mitaani. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.